Asante sana. Mimi nafikiri kikubwa ni kwamba la kwanza kabisa tuombe Mwenyezi Mungu hapo kesho atuamshe tukiwa na afya hizi tulizonazo kama tulivyokutana siku ya leo, na imani kubwa kuwa mechi ya kesho ni ngumu, na sisi kama sisi wana Ihefu tunahitaji tena kutoka hapa tulipo kwenda mbele zaidi, lakini sio kwa maneno bali ni kwa vitendo ambavyo tunahitaji kuvionyesha. Kwa hiyo yale maswali yatakayoulizwa pale uwanjani, yule atakayeweza kujibu kwa ufasaha nafikiri anaweza kuondoka na alama tatu. Mimi nafikiri kikubwa ni kwamba kila mechi inakuja na mahitaji yake. Sijui kama Yanga watakuja kama walivyokuja kipindi kile, hapana. Watakuja kwa njia nyingine. Na nafikiri sisi kama sisi tunakuja kutafuta pointi tatu. Na tukijua kabisa uimara wa Yanga, tunajua kwamba wanaongoza ligi, yale sisi ya unbeaten hayatuhusu kwa sababu tulishamaliza mchezo ule. Huu ni mchezo mwingine, kama unavyojua mashabiki wengi wanahitaji wao kuona unafanya nini kwa wakati huu. Hawahitaji kuangalia tena nyuma kwamba ulifanya nini. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa.
Timu yako ina ingizo jipya la wachezaji watakuwa na wasajili Saido, tegemee kuwaona katika mchezo wa kesho.
Nafikiri wachezaji ambao tutawatumia ni wale ambao wako tayari, ambao tulikuwa nao mazoezini, ndo tutaendelea kuwatumia kwa mchezo wa kesho. Yale maingizo mapya nafikiri muda utakapokuwa umefika na wao wataingia kuweza kuitumikia timu. Asante sana. La kwanza tunamshukuru Mungu, mtaji upo, lakini pia safari yetu ya kutoka Mbarali kufika hapa mjini, Mwenyezi Mungu ametusimamia, imekuwa salama kabisa, tumefika salama, kwa maana kwamba tumefika na kikosi chetu tukiwa hatutakuwa na wachezaji wawili tu ambao ni Jafari Kibaya pamoja na Papi Shishimbi kwa sababu ya maumivu ya muda kidogo, lakini waliobaki wote wako salama. Lakini pia tukiwa tumekamilisha kabisa maandalizi yetu na tupo tayari kwa mchezo wa kesho dhidi ya Yanga Afrika.